Rated na tuzo kama hizi.
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nadhani kila malengo ya mchezaji anapofanya vizuri kwenye klabu kuweza kupata tuzo kama hii ni jambo jema kwake. Lakini mwisho wa siku ningependa kuwashukuru wachezaji wenzangu. Nadhani ushirikiano wao pamoja na benchi la ufundi wote nimesababisha mpaka mimi kufikia hapa.
Labda una wito gani sasa kwa wachezaji wengine ambao wanatarajia na wenyewe kupata tuzo hiyo?
Kabla ya kuzungumzia swala la wito, nadhani kila mtu anajua kwamba kazi yake ni mpira. Kwa hiyo kama unaamua kweli kujitoa na kujitolea kwa ajili ya timu, hivi vitu vinakuwepo. Kwa hiyo mwisho wa siku nadhani hata wao pia wanafahamu umuhimu wa kuweza kufanya mazoezi au kuwa fiti muda wote, kuweza kusaidia timu mpaka mwisho inapokuja kutokea kupata tuzo unapata.
Baada ya kukosekana katika pitch miezi kadhaa nyuma, hivi sasa unafanya vizuri na hata timu ambazo zinashiriki Mapinduzi wachezaji wao wamekuwa wakikutaja sana kwamba ulikuwa mwiba mchungu kwao. Kiwango chako na namna ambavyo una performance, kitu gani ambacho kinakupelekea kufanya hivyo? Morali inatoka wapi?
Mwisho wa siku mimi narudia pale pale, kazi yangu mimi ni mpira. Kukaa nje kwa muda mrefu haiwezi kunisababisha mimi nikashindwa kucheza mpira kwa sababu kazi yangu ni mpira. Kwa hiyo mengine yanakuwa ni ndani ya uwezo wangu mimi kuweza kuyafanya mpaka kuendelea kuwa na kiwango bora kama hivi inavyoonekana.
Unaiona wapi Simba kimataifa?
Hilo mwisho wa siku nadhani malengo ya mwalimu, wanachama pamoja na mashabiki wote na sisi pia wachezaji ambao ndio tunaenda kupambana, malengo yetu ni mazuri. Kwa mwisho wa siku tunaenda kupambana kwa ajili ya timu hizo kufika sehemu ambayo inastahili kuwepo kama Simba ambavyo inavyotajwa sasa hivi Afrika.
Yona, unafahamika kwamba ni kipenzi cha mashabiki na tuzo kama hizi zinatokea huko kwenye kura na nini. Unawaambia nini wana Simba?
Siku zote nimesema kwamba mashabiki ndio ambao wanatupa hamasa kubwa sana sisi kuweza kufanya haya ambayo yanafanyika kwa Simba. Kwa kila siku wamekuwa bega kwa bega na sisi kwa kipindi kigumu, kipindi kizuri kama hivi wanafurahia. Kwa hiyo nadhani kwa wachezaji wote ni hamasa kubwa sana kuendelea kuwapa mashabiki kile ambacho wanakihitaji ili kuendelea kufurahia kuwepo na mapenzi na Simba.
Mkude, zaidi ya miaka 10 upo kwenye ubora ule ule, labda kuna vijana wadogo ambao wanachipukia wanataka kuwa kama wewe, unawaambia nini ili
Mimi swala la kuwa kama mimi sitaki kama hivyo wanavyosema wewe. Kwangu mimi nasema kwamba Mwenyezi Mungu kila mtu kwa mimi naitwa Mkude, atakayezaliwa ataitwa sijui ya nani, ataitwa nani. Mwisho wa siku kujitambua tu nini unachokifanya ili kuweza kufikia hapa ambapo mimi naonekana nimefikia.
Mkude, tukimaliza na hili, kutambulika mchango wako katika soka kwa maana kupewa tuzo, mashabiki kupiga kura kwa wingi na wewe kufanikiwa, inakupa motivation gani katika kazi yako kwa sasa?
Ndio maana narudia pale pale, mimi kazi yangu mpira. Kunimotivate kwa kunipa pesa, kwa mfano pesa hii nikiipata nikisema sio motivation, nitakuwa nimeharibu kazi yangu. Kwa mwisho wa siku muda wote nakuwa lazima niweze kuwa vizuri, lazima niweze kuhangaika kwa sababu najua hii ndio kazi yangu, ambapo mwisho wa siku kama hivi nimepata tuzo, nazidi kuniongeza ni hamasa kuendelea kufanya ambacho nilichokifanya kwa mwezi uliopita mpaka nimeweza kupata hii tuzo.
Inatosha jamani.